Na mtazamaji, Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga walirushiana vijembe vya Krismasi, vijembe vya kisiasa wakati walipokuwa wakisherehekea. Odinga akimtaka rais kuacha kile anachosema ni kuendeleza siasa kanisani na badala yake afanye kazi afisini, huku rais naye akiomba Wakenya kuwa na subra kwani serikali yake itatimiza ahadi.
Katika ibada ya Krismasi kanisani huko Eldoret, Rais William Ruto aligusia suala linaloangaziwa na wengi kuhusu kutimiza ahadi mbalimbali ikiwemo kushusha gharama ya maisha ndani ya siku 100 za utawala wake.
Today that this
Ujumbe huo wa rais kwenye kanisa ukiomba Wakenya kuwa na subra kidogo kwani mwanga unjiani.
Hiyo msingi wa madeni lazima tuibadilishe. Badala ya kuwa na msingi wa uchumi wa madeni, tuwe na msingi wa uchumi wetu ambao umesimamia ushuru ambayo sisi tunakusanya kama Wakenya.
To the dark world. Praise the living God.
Lakini hatua hiyo ya kutoa matangazo muhimu kanisani ikionekana kumkera Raila Odinga, kiongozi huyo wa upinzani Azimio la Umoja akimtaka rais kutafuta suluhu afisini na wala sio kutoa maneno matupu kanisani.
They take over the church, use that platform to vilify, insult some Kenyans. And you can see the clergy sitting behind cheering. Church will not be used as a political platform. We never go to the churches to go and play politics. But here you have today the top leadership in the country. Every Sunday they are in this church, the other church, shouting at us, oh, the government has done this, the government is doing this. Government programs should be given in government offices or political platforms, not in the churches. So they appeal to the churches not to disgrace the pulpit. Allow politicians to use the churches for purposes of political agitation.
Odinga ambaye ameahidi kutoa mwelekeo wa kisiasa mwakani bado anamkashifu Ruto kwa kuwahadaa Wakenya. Kwa upande wake, rais alizidi kuyaangazia maswala anayohisi ni muhimu ikiwemo amani ya taifa.
I've seen people living miserably, miserably in rural areas and also in our urban areas. The cost of living has risen so high that most of our people cannot even afford to put bread on the table. So these are difficult times for our people. But of course, they say that baada ya dhiki ni faraja.
Nitajenga katika msingi huo kuwaunganisha Wakenya wote na kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya bila ya kujali misingi yoyote ambayo inagawanya Wakenya, na kuwaunganisha Wakenya wote ili tuweze kufikia yale malengo ambayo tuko nayo kama taifa.
Ibrahim Karanja, NTV.